Badilisha jina la chama hicho kwa kuondoa jina Kenya na kutangaza kuwa sasa chama hicho kitafahamika tu kama Wiper Democratic Movement. Chama hicho pia kitabadilisha rangi yake halisi. David Kasembeli alipata fursa ya kuzungumza na seneta wa Makueni na ambaye pia ni mwanachama wa chama cha Wiper na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na kituo hichi cha LookUp TV baada ya chama cha Wiper Democratic Movement Kenya kutangaza kubadilisha jina la chama hicho, seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr ambaye pia ni mwanachama wa chama hicho alisema kuwa ni mabadiliko ambayo wamekuwa wakiyazungumzia kwa muda sasa.
Mabadiliko ambayo tumewasilisha katika registrar wa vyama ni mabadiliko ambayo tumekuwa tukiyazungumzia kwa muda takriban miaka 2. Kubadilisha rangi ni jambo ambalo tulitaka kulitumia na jina kulitumia kama launching pad ya kuonyesha kwamba tumeanza upya na tumebadilisha rangi ili ni njia tu ya kujionyesha tukiwa pale mbele kuwa tumebadilisha rangi. Ni kitu kwa kimombo tunakiita aesthetics.
Aidha, tulitaka kujua ni kwa nini waliondoa tu jina Kenya pekee kwa Wiper Democratic Movement Kenya, kwa kuwa Mkenya yeyote ule akisikia kuwa chama kimefanyiwa mabadiliko wanatarajia kuwa ni mabadiliko makubwa.
Kwa sababu tumekuja kuona kwamba si jambo muhimu. Kitu muhimu katika jina hilo ni movement, si Kenya, kwa sababu kuna Ford Kenya Party, kuna zingine ambazo zinatumia jina Kenya. Kwa hakuna haja ya kutumia jina Kenya kwa wakati huu. Hiyo ni azimio ambayo lilipitishwa na wajumbe katika kamati yetu ambayo tunaita NEC.
Seneta huyo Makueni aidha alisema kuwa mabadiliko haya yamefanywa wakati huu wanapojiandaa katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022.
Haya ndio mabadiliko ya kwanza. Mabadiliko ya kwanza ni kubadilisha rangi, lakini katika kisheria inatakikana tupatiane notice. Mabadiliko yale mengine tunabadilisha viongozi wa ambao wanasimamia chama, yani national executive tutabadilisha, alafu tutapitisha mambo haya yote katika National Delegates Conference ambayo tunatazamia kuifanya mwezi huu. Taratibu ya kisheria ni kwamba tunataka kubadilisha rangi, tumpatie ilani yule registrar, msimamizi wa vyama, alafu tuanze zile zingine. Lakini ni kitu ambacho mwisho tutakifanya kwa sababu kiko katika katiba: rangi ya chama, jina la chama na viongozi ambao watasimamia chama kuenda mpaka siku ya kura pia wataidhinishwa na National Delegates Conference.
Mbali na kubadilisha jina pamoja na mwonekano wa chama, aidha seneta huyo alisema kuwa pia watabadilisha katiba ya chama hicho.
Tutabadilisha ni kwa njia gani ambayo tunaweza fanya miungano ya vyama, yani coalition. Tutabadilisha kamati ambayo inasimamizi ya chama NEC, tutaongeza viongozi wengine. Yaani kiini cha kubadilisha maneno haya ni kuhakikisha kwamba kamati ambayo inasimamia chama NEC ina jumla ya watu wengi, ili si kwamba wakati wajumbe ambao wamechaguliwa katika bunge la kitaifa au wakati wale wako magavana au manaibu wao hawako, kwa sababu wakati mwingi baada ya uchaguzi mikutano inaleta shida, kwa sababu hawa watu pia wako na kazi zingine nyingine za kufanya.
Kuhusiana na madai ya muungano wa OKA kutumia magari yenye nambari za usajili za serikali, Mutula alisema kuwa vigogo hao wana haki kutumia magari hayo kwa kuwa walishawahi kufanya kazi kwa serikali na kulingana na sheria hiyo si makosa.
Lakini ni vizuri ijulikane kwamba Bwana Musalia Mudavadi na gari hiyo ambayo unahitaja si gari ya Musalia Mudavadi, ni gari ya Bwana Stephen Kalonzo Musyoka. Musalia Mudavadi, Stephen Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga katika vile sheria ambayo inawapatia maridhia au benefits wale ambao walifanya kazi katika kitengo cha vice president ama deputy president ama prime minister, inawapatia nafasi ya kuajiri wafanyikazi wa serikali, kupatiwa gari ambazo zitawekwa mafuta na serikali.
David Kasembeli, LookUp TV, Nairobi.
Hapo hapo hapo, wapi nduru?